Operesheni hiyo ya kupambana na nyara za serikali, Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tumefanikisha kukamata meno mawili ya tembo, lakini na jino moja la mnyama pori aina ya kiboko, lakini pia tumekamata jumla ya kilo 20 za mnyama pori aina ya swala. Jumla ya thamani ya vitu vyote hivi tulivyovikamata ambavyo ni vya nyara za serikali ni milioni 37,953,000. Lakini kutokana na hizi juhudi tunazozifanya na tunavyokimbizana na wahalifu, aliuawa tembo wilaya ya Korogwe, na jana wale walioua wale tembo wamesalimisha yale meno kituo cha polisi, wamekuja wametupa meno mawili ya tembo. Kwa yale meno tumeyakabidhi kwa afisa ya mnyamapori kwa taratibu nyingine. Kwa vita hii ni kubwa na haitamwacha mtu salama, ili tuhakikishe kwamba kila upande kwenye mkoa wa Tanga hali inakuwa shwari. Lakini mbali na hilo, tumefanya operation za watuhumiwa wa wahamiaji haramu. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa 11 jumla ya watuhumiwa 55 kutoka nchi ya Ethiopia walikamatwa kwa kuingia nchini bila kibali. Lakini pia kama mnakumbuka, nilitoa matangazo mbalimbali kwamba serikali chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani imetoa msamaha kwa watu wote ambao wanamiliki silaha isivyo halali wazisalimishe wenyewe na hakuna hatua zozote za kisheria zitakazochukuliwa dhidi yao. Kwa mkoa wa Tanga, wananchi wa Tanga wameitikia wito huo na jumla ya silaha 62 zimewasilishwa, na katika silaha hizo shotgun ziko 6, rifle 1, gobore 55 pamoja na mitutu 11. Kwa hiyo tunawashukuru wote wale ambao waliitikia wito wa kusalimisha silaha kwa hiari, lakini pia nitoe tangazo maalum kwamba wale ambao sasa, kwa sababu mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 11, wale ambao waliendelea kubaki na hizi silaha, msako mkali na operation kali nitaifanya, jeshi la polisi litaifanya, na ukikutwa unamiliki silaha isivyo halali, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako.